Halo? Sozi?
Mke wangu, vipi? Kuna nini?
Hadi amekupigia wewe simu. Nahisi nyumbani kuna matatizo. Na itakuwa amenitafuta mimi amenikosa. Si mama anaumwa.
Ah, nahisi labda anaweza kawa hivyo.
Mume wangu, hebu subiri mimi niende nyumbani kwanza. Nikamwone mama mdogo. Nitakuja kukujuza kilichotokea.
Natamani alizipasuke ndani niingie, dunia simama nishuke, nimekuwa njia ya machozi, nimekuwa njia ya machozi, nimekuwa njia ya machozi.
Wife, mimi natoka. Nitarudi baadaye kidogo.
Mume wangu, ni muda mrefu umepita, hauna furaha, hauna muda kabisa na mimi. Tafadhali, kama kuna jambo nimelifanya wewe hujalipenda, naomba uniambie ili tuyamalize. Haya maisha sio mazuri kabisa. Nimechoka kuishi hivi. Inafikia muda mpaka nakumisi.
Unahitaji kujua kinachonisumbua? Nimemisi kelele za watoto humu ndani. Nimeshakuwa mtu mzima sasa. Natamani kuitwa baba. Nashangaa wewe hushiriki na jambo lolote lile. Umekaa tu. Kwa vile unakula, unakunywa, unalala, unajaza choo humu ndani. Na kwa vile matatizo ni ya kwako, ila ingekuwa kwa upande wangu, ungeanza kunitangaza huko nje.
Chibaba, mambo mengine tunapanga sisi, lakini pia Mungu ndo mpanga wa yote. Mimi naamini muda haujafika. Tuwe na subira, kila kitu kitakaa sawa na nyumba yetu itakuwa na amani.
Oh, nimeshajua lengo lako. Kumbe matatizo yako unamshirikisha Mwenyezi Mungu na unaanza kunihubiria. Ila matatizo yangu mimi unakaa unaanza kuwatangaza kwa watu. Kwa vile uliomwambia ni rafiki yangu, na ndio maana ameweza kunisaidia na kunifichia siri yangu. Je, ungeenda kutangaza nje kwa watu baki, si ungenitia fedhea? Si ningeaibika? Ulitaka nijulikane kuwa jongoo mia pandi mtungi? Si ndio lengo lako? Sasa basi, natoka. Nikirudi Nahitaji jibu moja tu, ni lini utashika ujauzito na si kitu kingine. Hayo machozi yako wala hawezi kubadilisha kitu chochote kile zaidi ya mtoto humu ndani. Nahitaji mtoto.
Mume wangu.
Kila siku mimi tu wa kulia, nimemisi kucheka, kukaa roho juu, kuvumilia, omai nimechoka. Masikini moyo umezira, moyo wangu umetokwa majonzi, mwenzako sili sili silali, muda wote natokwa machozi.
Ikoda,
Abe mama.
kama nilivyokuambia, huyu mdogo wako sasa hivi humu ndani yeye ni mlaji wa ndimu tu na madongo ya Pemba. Yaani amekuwa ni mtu wa kuchagua chakula. Chakula chochote ambacho mimi najua nikipika hiki nitakula na huyu binti, basi yeye anaenda kutapika huko. Kwa hiyo ni mtu wa kuchagua chagua tu vyakula. Na haya yote yanatokana na mimba aliyokuwa nayo. Sasa Ikoda mama, wewe ndio mwenzangu, sijui unanishauri vipi?
Mungu wangu. Sozi. Yaani wewe ulishindwa kabisa kujilinda, kujikinga mpaka umeshika mimba na kuileta hapa nyumbani na huo umri wako. Sikutegemea kabisa. Hivi hujataka hata kuchukua mfano wetu? Hivi ni nani kati yetu sisi dada zako ambaye amezaliwa nyumbani? Tumevumilia, kila mmoja ameenda kuzalia kwa mwanaume wake. Wewe umekuja kumletea mama aibu. Naomba utueleze hiyo mimba ni ya nani?
Hili jambo ni kubwa na ni zito sana, inatakiwa ulete nguo ya ndani ya huyo mtu.
Nguo ya ndani? Kwani hamna shati lingine?
Hapana, sharti ni hilo tu, na kuileta hapo utakuwa umefanikisha mambo yako yote. Hapa ndo umefika kwa mganga Vava milionea, tajiri wa madawa. Unaweza ukaenda.
Sawa.
Dada. Dada. We, karibu sana dada.
Asante ndogo yangu. Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Vipi, mbona na mizigo mikubwa mikubwa, mabegi sijui mengine mgongoni, mengine mikononi, vipi kwema huko? Au ndio umeshaya bananga? Umeshaharibu. Umeharibu huko, hata sio bure. Ndio umekuja hapa ili kuniongezea mizigo, si ndio? Yaani niliyokuwa nayo yananitosha. Jamani. Wewe salama kweli? Usalama upo huko?
Mama, dada ndo kwanza amefika, hata chini hajakaa, ushaanza kumjaza maneno. Si ungesubiri kwanza hata apumzike jamani.
Alafu wewe ako kamdomo kako hivi, naongea na wewe, naongea na huyo eh? Usiingilie wakati mimi nipo uwanjani, umesikia? Hiki kibwaya nilichofunga mimi, wewe hata ukiwezi. Niache nivae mwenyewe hiki kibwaya changu na nicheze mwenyewe hii ngoma.
Koma mtoto, umesikia we? Sasa na wewe nataka unihadithie hadithi mwanzo mpaka mwisho ili nijue. Ingia ndani tena bila kigugumizi, sitaki kubananga bananga. Unipe stori kama ilivyo, usiniongezee mizigo hapa. Mimi mwenyewe hali yangu inanishinda, wengine wananichanganya na wewe unichanganye. Pumbavu nyinyi.
Mapenzi ni nini? What is love? Kwani mapenzi ni nini? Yeah. What is love? Unaweza ukawa tajiri na bado ukatendwa. Unaweza ukawa masikini na bado ukapendwa. Kwani mapenzi ni nini? Oh yeah. Kwani mapenzi ni nini? Yeah. Ah, kwani mapenzi ni nini? Oh, oh, oh. What is love? What is love? What is love? What is love? What?
Umekuja kufanya nini nyumbani kwangu?
Sifanyi kitu.
Umekuja kufanya nini nyumbani kwangu? Yaani unasema kwamba hujaja kufanya kitu wakati nimekuona kabisa unatoka chumbani kwangu. Ha? Hivyo mwanamke, nikwambie na nini ili uweze kunielewa? Nimekuambia kwamba sikutaki, sikupendi, sihitaji kuwa na wewe. Kuna wanaume wengi sana katika ile eneo. Kwani mpaka uwe na mimi? Ha? Mtu akikwambia kwamba sikutaki, anamaanisha kuwa hakuhitaji katika maisha yake. Hebu niache na maisha yangu basi. Ha? Umeficha nini huko nyuma?
Sijaficha kitu.
Umeficha nini?
Sijaficha kitu.
Unaona mimi mtoto mdogo, si ndio? Unaniongopea yani kwamba hujaficha kitu, si ndio?
Hamna kitu. Sijaficha chochote kile.
Hebu toa hiyo mikono yako huko nyuma, alafu onyesha iko kitu ambacho umekificha huko. Kabla sijafika hapo ulipo. Toa! Wewe. Nani alikutuma uchukue nguo yangu ya ndani? Amekutuma nani huyo kuchukua nguo yangu ya ndani? Unanigena na mimi? Wewe mwanamke, hiyo michezo unataka kunifanyia kitambo tu, mimi michezo mimi ninaijua. Na kuna wanawake wengi sana nishakuwa nao design kama yako. Kwa hiyo mitego yote ninaifahamu. Kwa hiyo usitake kuingia katika vita ambayo huwezi kuicheza. Umeelewa sijui? Kwa hiyo umechukua nguo yangu ya ndani, ni yako kwenda kuniroga, si ndio? Ah, toka. Toka mwenyewe kwa hiari yako kabla sijaanza kukuharibu. Toka!
Masikini moyo umezira, moyo wangu umetokwa majonzi, mwenzako sili sili silali, muda wote natokwa machozi. Hivi kwa nini haya mapenzi, unayempenda anapenda mwingine? Oh, mwenzenu siyawezi, siyawezi. Hivi kwa nini kukufuta machozi atakufanya ulie muda mwingine? Oh, siyawezi.
Pole na uchovu wa safari mke wangu.
Asante.
Vipi? Wanasemaje huko ulipokwenda? Kulikuwa na changamoto gani?
Huko nilipotoka sio kwema kabisa. Yaani natoka hapa mkuku mkuku Najua labda mama anaumwa. Nafika kule nakutana na jambo ambalo sikulitegemea kabisa. Kumbe Sozi ni mjamzito.
Mke wangu, Sozi mjamzito?
Ndio ana mimba.
Oh. I see. Na labda mlivokaa naye kumdadisi, aliwaambia hiyo mimba ni ya nani?
Ndio ametutajia.
Eh?
Ni Zumba ambaye ni mpenzi wake na Sozi.
Ni Zumba. I see. Mwenyezi Mungu amzidishe shemeji yangu, na inshallah kama Allah akijalia mwanae atafanana naye sana. Maskini Sozi, yaani anakwenda kuzaa bado mdogo. Ana 25 yule au 26.
Yaani kinachoniumiza kichwa. Sawa, yeye ametutajia. Je, huyo mwanaume vipi akiikataa hiyo mimba?
Hilo ni swala la kumwomba Mwenyezi Mungu tu, lakini madhali yeye ameshatajia kwamba baba mtoto ni Zumba. Na mke wangu, najua Sozi ni binti ambaye ametulia sana. Sijui labda kama kutakuwa na mabalaa anayofanya huko nje, mimi sijapata kumuona, lakini kwa miaka hii yote ambayo na kuwa nalandalanda pale nyumbani, Sozi ni mwanamke ambaye ni mwema sana kwangu, na sio kwangu, tunafikiri hata kwa watu wengine wote. Hivyo basi sidhani kama Zumba ataikataa hiyo mimba. Mke wangu, hata kwa amefanya laana kubwa sana.
Aya, sawa.
Masikini moyo umezira, moyo wangu umetokwa majonzi, mwenzako sili sili silali, muda wote natokwa machozi. Hivi kwa nini haya mapenzi, unayempenda anapenda mwingine? Oh, mwenzenu si
Wa Mudi. Mudi, unachokifanya unahisi ni sahihi? Hebu rudisha hiyo amana. Hiyo amana sio ya kwako. Bro, tafuta chako cha halali ndio utambe nacho. Sasa hivi unadhani hicho ulichochukua unamkomoa yeye peke yake? Ni hapana. Unanikomoa mimi, wewe pamoja na dada yetu. Sasa sio vizuri ndugu yangu. Hebu rudisha. Na kingine, unazidi kutengeneza fitna kati ya dada yetu pamoja na mumewe. Unadhani tutaishi mazingira haya mpaka lini? Rudisha bana. Sio vizuri.
Sikiliza wewe kibichwa wewe. Oa, kila mtu na mipango yake, sawa eh? Alafu mimi nimeona ndevu nikajua mtu mzima rafiki yangu. Yaani vitu vidogo tu vinakuogopesha hivi. Kwanza unajua mimi nimetumia mbinu gani kupata mzigo? Kila mtu na mipango yake. Yasiyo kuhusu basi asikuhusu. Fanya mishe zako mwanangu, mimi sirudishi. Oa, hii ni 500, mimi sirudishi. Wewe vipi wewe?
Hivi niongee kwa kutumia kiungo gani ili mjue dada yenu nazungumza? Ni mara ngapi nimekataza nyinyi kugombana gombana? Jamani, mnanitia aibu hapa mtaani. Eh? Yaani nihangaishe kichwa kuhusu kula kwenu, nihangaishe kichwa kuhusu kugombana kwenu. Kweli? Kwa mnapenda kunikondesha mimi? Yaani mnagombana kila siku kama vitoto vya mbwa vinagombania mzoga. Jamani, nimechoka. Nimechoka, naomba mnipumzishe.
Umeona sasa? Sio unachokitaka? Sawa.
Oh la la la, oh la la la. Mapenzi ni nini? What is love? Kwani mapenzi ni nini? Yeah.
What is love?
Salha, nataka uniambie ni kitu gani hasa kilichokutoa wewe kwa mumeo ukaja hapa, wakati hapa mwanangu mimi nikwambie nina matatizo hivi, nikiweka kwenye gunia, yani anashinda gunia linakuwa dogo, matatizo yangu makubwa eh? Kulikoni hasa kutoka kwenu kuja hapa, kuna nini?
Mama, mimi nimerudi kwa sababu nimechoka mama. Nimevumilia sana, lakini kwa hilo nimeshindwa kabisa. Siwezi. Yeye kila siku hana hela, ana hela, lakini ukifika muda baa anaenda kupindua meza, meza nzima, yeye ndo anakuwa mmiliki. Hapana, kwa kweli, yaani najichanga changa. Yeye kila siku anakula bata tu na wanawake wake huko baa. Mimi naomba niishie hapo tu, mengine yanauma mama.
Usilie mwanangu, wakati unaolewa tulikwambia kuwa ndoa ni uvumilivu, na ndoa mwanangu ina changamoto ndani yake. Alafu usizalie ndoa ni kama wimbo tu wa Harmonize, yani akiimba unafikia mwisho. Hapana, ndoa ni kama bahari, unaujua mwanzo tu, lakini mwisho wa bahari hautauona, huwezi kuuona kabisa. Kwa kweli mimi kama mama yameniumiza mwanangu, hayo maneno yako yameniumiza sana, ila mwanangu, inabidi ufikirie, ile ni ndoa, alafu wewe una mtoto. Hivi unafikiri sasa hivi wewe uko hapa kwa mama, mtoto anaishi mazingira yapi?
Mtoto yuko shule, tulimpeleka boarding, maana bibi yake alimchukua pindi tu alipomuona mwanawe amebadilika. Kwani si nilikwambia mama, au umesahau? Na kingine hivi mama, mimi wakuletea mwanamke mwingine ndani kweli? Tena mwanamke ni mke aliyekuwa wa rafiki yake sana, alafu anaanza kunisemanga eti siwezi kuishi na wewe miaka nenda rudi, katoto kamoja unaozaa wa tembo au unajikuta nani? Sasa mimi nijikute nani? Kwani mimi nafanya makusudi mama?
Pole mwanangu, pole. Kama ni hivyo basi, unajua mwanangu, ndoa ni ndoa, inakubidi wewe urudi tu kwa mume wako, sababu ni mume wako yule. Ndoa ni uvumilivu, ndo pale tuliposema kwamba ndoa ni uvumilivu. Lakini kuna kitu kimoja tu, itabidi urudi kwa mumeo kwa ajili ya mtoto.
Unaweza ukawa tajiri na bado ukatendwa. Unaweza ukawa masikini na bado ukapendwa. Kwani mapenzi ni nini? Oh yeah. Kwani mapenzi ni nini? Yeah, yeah. Oh, kwani mapenzi ni nini? Oh.
Wow. Mke wangu,
Abe mume wangu.
naona unaendelea na usafi wako kila siku.
Ndio.
Jambo zuri sana hilo mke wangu, na nikupongeze kwa hilo. Lakini unajua hata wataalamu wa afya mke wangu huwa wanasisitiza kila siku tunapoamka tujitahidi kufanya usafi, na sio usafi wa mwili tu, hata usafi wa mazingira yote yanatuzunguka. Mke wangu, hongera sana mama.
Asante.
Sawa, mimi nipo natoka mke wangu, Lakini pia nafikiri nitachelewa kurudi. Na hii yote inatokea kwa sababu nimepigiwa simu. Kuna mzigo nataka tukaushushe huko. Sasa sijajua mzigo utachukua wastani wa muda gani mpaka kushusha. Hivyo basi nikaona bora nijihadhari kabla ya hatari.
Sawa. Mimi mwenyewe nataka nimalize hapa, nije nikuombe ruhusa. Nataka niende nikanunue baadhi ya mahitaji, naona yameisha.
Oh. Sawa. Mke wangu, usichelewe kurudi.
Sawa mume wangu.
Masikini moyo umezira, moyo wangu umetokwa majonzi, mwenzako sili sili silali, muda wote natokwa machozi. Hivi kwa nini haya mapenzi, unayempenda anapenda mwingine? Oh, mwenzenu sio.
Nakuuliza kuhusu mwanangu, naona umekaa kimya tu na wala unipi majibu. Naomba niambie, mwanangu umempeleka wapi? Na unajua fika kuwa sina mtoto mwingine zaidi yake yeye. Hebu niambie, yuko wapi mwanangu?
Jamani, kwa hata salamu ukaiona nzito Mapombe. Ni hivi, mtoto ameenda likizo kwa shangazi yake, na hakuna mipango ambayo mimi nakuficha, ni hilo tu.
Shangazi yake? Shangazi yake yupi huyo? Naomba sikize kwa makini. Mwanangu mimi sio banda la video na wala sio jumba la maonyesho kusema kila mtu anamtazama. Namhitaji mwanangu hapa. Mwanangu ndio kama jicho langu kwa sasa, na yeye ndio mboni yangu. Mimi namwangalia yeye tu, si mtu mwingine. Ikoda, naomba nisikize kwa makini. Bila mwanangu nitakufanya kitu kibaya ambacho mwenyewe utafikiria.
Mapombe, mbona umefika mbali hivyo babangu? Sasa nimekwambia mtoto ameenda likizo kwa shangazi yake, kwa hiyo ulitaka mimi nimzuie ili iweje?
Shangazi yake yupi?
Unajisaulisha kwa mimi nipo kwa nani baba? Au unahisi mtoto tumempata ndani ya ndoa? Nisikilize Mapombe, mimi na wewe wote sisi ni watu wazima, kwa hiyo inatupasa tu tuelewane. Sasa ukianza kufanya hivyo, sijui utanifanya kitu kibaya. Wewe unahisi mimi hicho unataka kukifanya kitanisaidia au kitanipoteza? Mtoto yupo, atarudi tu.
Naomba sikize kwa makini. Mimi sijali kitu chochote kile mbele ya mwanangu. Mwanangu ndiyo mboni ya jicho langu na ndiyo mtu ambaye namtazama kwa sasa. Sasa basi, sitaki kujua yuko kwa nani wala kwa nani. Nahitaji mwanangu awe karibu na mimi, kwa maana hata nikitaka kucheza naye nicheze naye na sio kukaa mbali na mimi. Na ukiendelea hivi, hicho unachokitegemea hicho utakipoteza.
Hivi kwa nini kukufuta machozi atakufanya ulie muda mwingine? Oh, siyawezi. Oh, mapenzi yanaumiza kinoma. Ah, siyawezi, siyawezi. Maumivu ya mapenzi, oh, siyawezi.
Hello.
Halo, Ekoda.
Shikamoo mama.
Marahaba. Natumaini huko nyumbani wote ni wazima.
Ndio mama.
Ila Ekoda, hapa nyumbani nina ugeni, na ugeni huu sio mwingine, ni mdogo wako Salha, yupo hapa. Salha ana matatizo, kwa hiyo nimetoka kuongea naye muda mchache uliopita. Sasa mwanangu, hayo aliyoniambia kama mama, kwa kweli nimeumia sana, limeniumiza. Kwa hiyo nakuomba Muombe ruhusa mume wako na akuruhusu ili uje hapa tuongee naye, maana wewe atakwambia mambo mengi, mimi ameniambia machache tu. Kwa hiyo nakuomba uje tujue tunalipangaje hili.
Sawa, ila pole yake. Mi nikirudi nyumbani nitaongea na mume wangu, natumai ataniruhusu na nitakuja huko bila hata kuchelewa.
Haya basi sawa, wewe njoo tuone tunaliwekaje hili jambo.
Kwa ninavyokutizama inaonekana una matatizo. Nahisi matatizo yako ni yale yale. Sidhani kama kuna jambo lingine.
Nashindwa hata nikwambie nini, kwani kila kinachonitokea naona ni kama marudio ya mtihani ambayo nimeshawahi kuyafanya. Natamani kuvumilia, lakini naona kabisa uvumilivu wangu unafika kikomo. Haswa haswa hili la leo limeniuma sana.
Mi niseme pole sana, lakini wewe ni mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume yoyote moyo wake umeumbwa kupokea maumivu mazito sana, na mtoto wa kiume anaweza kukabiliana nayo. Kwako hili ni kama funzo, lakini kwako litakufanya uwe mwalimu kwa ajili ya kuwafundisha watu wengine. Ukimweleza mtu ambaye umempita umri kwa haya ambayo yanakutokea, basi yeye atasita atakuoa na ataiogopa sana ndoa. Mimi nakushauri endelea kuvumilia kama ulivyovumilia matatizo ya maisha yako yote. Wewe ndio inatakiwa umtengeneze mke wako, usitegemee mke wako kutengenezwa na watu. Lakini yakizidi, na kukaribisha nyumbani kwangu nikupe elimu zaidi.
Hivi kwa nini kukufuta machozi atakufanya ulie muda mwengine? Oh, siyawezi. Oh, mapenzi yanaumiza kinoma. Ah, siyawezi, siyawezi. Maumivu ya mapenzi, oh, siyawezi. Oh, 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 siyawezi.
Mke wangu karibu sana. Hii movie ni nzuri sana. Hivi inaitwaje vile?
Babe, samahani, mbona umerudi mapema na uliniambia utachelewa kurudi? Vipi, kuna tatizo lolote?
Hakuna tatizo lolote lile, lakini nilivyotegemea imekuwa tofauti. Ule mzigo ni kweli umefika, ila haupaswi kushushwa leo. Kwa hiyo nimeongea na supervisor wangu, kesho ndo tutaushusha. Lakini kama unavyojua mume wako huwa sipendi sana kukaa mbali na nyumbani. Hivyo basi nikaona bora nirudi tu nyumbani kwangu na nipumzike. Ndio maana nikuta naangalia movie. Hata hivyo kuna taarifa nimezipokea. Nikasema hizi taarifa kama nikimfikishia mke wangu lazima atafurahi.
Taarifa gani hizo mume wangu? Naomba niambie basi.
Taarifa yenyewe ni kwamba nimewasiliana na dada na ameniambia ndani ya siku mbili hizi atamleta binti yako hapa nyumbani.
Naomba sikize kwa makini.
Mwanangu mimi sio banda la video na wala sio jumba la maonyesho kusema kila mtu anamtazama. Namhitaji mwanangu hapa.
Umeshindaje mke wangu? Nakusalimia mke wangu.
Mume wangu, ni mara ngapi nimekuambia kuhusu shida yangu? Hivi unadhani kama mimi nitakaa na raha? Ni wiki ya tatu sasa nimekuomba hela ya sare, lakini umekaa tu kimya kabisa na huongee chochote. Hivi si unajua fika wiki ijayo ni sherehe kwa jirani yetu, na unajua fika alihudhuria kwenye sherehe yetu. Unataka watu wanieleweje mimi hapa mtaani? Au unataka hiyo hela mimi niende kamuombe nani kama sio mume wangu? Tafadhali naomba nisikilize basi na mimi kidogo.
Kiukweli mke wangu, hali ya kipato changu kwa sasa kimepungua sana. Hivyo naomba univumilie siku mbili tatu nne hivi nitakukamilishia. Na sio kwamba mimi sikumbuki. Nakumbuka sana. Ila kipato changu ninachokipata kwa sasa kinakidhi mahitaji madogo madogo tu hapa nyumbani. Hivyo kuhusu hilo swala la sare, mimi nitakukamilishia, usijali mke wangu. Na vile vile nilikuwa nakuomba radhi kuhusu lile jambo lilotokea asubuhi. Mimi naomba liishe, unisamehe sana kwa sababu nahitaji amani katika familia yangu.
Nyo, mwanaume usiokosa sababu. Hivi ni lini wewe utakuwa na pesa? Maana umetoka hapa asubuhi, oh, sio nimeibiwa pesa, sio nimeibiwa nini. Sasa hivi unakuja na sababu. Hivi wewe kama huko unakofanya kazi huna pesa na hupati pesa, kwa nini usiniruhusu mimi niende kafanye kazi ili niweze kuletea pesa nikulishe wewe ule hapa ndani? Yaani katika hasara nilizopata kwenye maisha yangu ni kukupata wewe mwanaume. Yaani wakati wenzangu wanapata mwanaume, wanachagua mwanaume wanapata dume. Mimi nichagua mwanaume nikapata garasa. Tena garasa haswa, joka la kidisa.
Hivi kwa nini kukufuta machozi atakufanya ulie muda mwingine? Oh.
Usinyanyue mdomo wako. Wewe ni mwanaume kwenye hii nyumba kweli? Mwanaume usioweza kutimiza majukumu yako. Una faida gani kuwa hapa ndani? Ni lini nimekuomba pesa ukanipa wewe? Lakini mzazi wako akipiga simu, sio mama yako anaumwa, unatoa pesa. Mbona unapata hela haraka haraka? Kwa nini mimi nikikuomba upati pesa? Nimechoka mume wangu. Na kama huwezi, nitatoka mwenyewe kwenda kutafuta kazi.
Mimi sijafundishwa hivyo. Mimi sijafundishwa mtoto wa kike ama mke wangu afanye kazi. Mwanamke ni chombo tu cha kutulia nyumbani kiniburudishe. Hivyo wewe kufanya kazi haiwezekani. Na utambue kitu kimoja, hebu tumia akili katika mambo yako unayoongea. Huwezi ukafananisha kuugua kwa mama yangu na wewe kuto kupata sare. Vitu viwili tofauti kabisa. Hebu tumia akili katika mambo yako unayosema.
Koma. Umeshindwa kutimiza majukumu yako kama mwanaume. Nitakuheshimu vipi? Ni mara ngapi humu ndani tunalala njaa? Matumizi madogo madogo na kushinda. Una wanaume gani wewe ili nikuheshimu? Mwanaume anayeheshimika ni yule anaweza kuitunza nyumba yake, lakini sio wewe, mpuzi mkubwa wewe.
Mke wangu, mbona zamani haikuwa hivi? Kukosa kuna Mungu na kupata kuna Mungu. Mungu ndo anasababisha mambo hayo yote. Kwa hiyo wewe kinachotakiwa mwanamke jasiri ni kumvumilia mume wake katika kupata na kukosa. Mbona unakuwa sio muelewa? Mbona unakuwa mtata mke wangu? Eh? Mimi naona wewe umezaliwa katika kashfa na dharau kwangu mimi. Sasa unavyotaka kunielewa, wewe nielewe.
Umevimbiana kama joka la kidisi.
Wewe mwanamke gani ulivyokaa vuvuzela? Haya, shika spika watangazie wewe majirani wote ili wakusifie.
Kwenda mwana kwenda wewe. Ati mwanaume. Hivi katika wanaume watoke na wote mwanaume. Una wanaume gani? Mwanaume anajua kuvaa suruali ukatoka hujui mke wako kashindaje, kala nini, kafanya nini? Sare inakushinda, utaweza nini wewe?
Unaweza ukawa tajiri na bado ukatendwa. Unaweza ukawa masikini na bado ukapendwa. Kwani mapenzi ni nini? Oh yeah. Kwani mapenzi ni nini? Yeah, yeah. Oh, kwani mapenzi ni nini? Oh, oh, oh.
Asante kipenzi changu.
Bye. Acha mimi nikawasikilize huko. Na kuahidi sitachelewa kurudi.
Nakuamini.
Bye.
Masikini moyo, ila moyo wangu umetokwa majonzi, mwenzako sili sili silali, muda wote natokwa machozi.
Take care.
Hivi kwa nini haya mapenzi, unayempenda anapenda mwingine? Oh, mwenzenu siyawezi, siyawezi. Hivi kwa nini kukufuta machozi?
Salha, usilie mdogo wangu, ila kiukweli alokufanyia haikuwa haki kabisa, ila sasa hatuna cha kufanya, yeye ndo kaamua afanye hivyo. Nashukuru tu ulipata uamuzi wa kurudi nyumbani, maana huenda angefika hatua mbaya zaidi, hata angeweza kukudhuru. Sawa, amekuletea mwanamke ni sawa, lakini je, angesema siku akuchome kisu, si tungekuwa wapi saizi? Ni bora umerudi nyumbani mdogo wangu, sisi tupo na tunakupenda sana.
Yaani kiukweli wanangu, mimi nimeingiwa na nyongo sana. Yaani sipendi hata kumuona huyo mume wake akija hapa nyumbani. Ila nitafanyaje? Kwa vile ni ndoa na ninahitaji maelezo ya upande wa pili niyasikie vizuri, na kama yatakuwa hayo hayo, basi kama swala ni mtoto, huyo mtoto abaki huko huko shule na huyu mwanangu atabaki hapa hapa, tuendelee tu na mambo yetu, ili mradi maisha yaendelee. Lakini kwa mumewe tena, hapana.
Usijali mdogo wangu, sisi tupo bega kwa bega na wewe, na yaani tutafanya chochote ili usiweze kudhurika kwa lolote.
Mimi niseme asanteni sana, kwani tu kuongea na nyinyi nimepata amani ya moyo kidogo.
Haya sasa, amka unisindikize unyooshe hiyo miguu yako.
What is love? Unaweza ukawa tajiri na bado ukatendwa. Unaweza ukawa masikini na bado ukapendwa. Kwani mapenzi ni nini? Oh yeah. Kwani mapenzi ni nini? Yeah, yeah. Ah, kwani mapenzi ni nini? Oh, oh, oh. What is love? What is love? What is love? What is love? What is love?
Samahani sana dada yangu na mazungumzo na wewe. Najua itakuwa kama nakuingilia hivi, lakini nadhani nina kila sababu za kukushauri kama dada yangu. Dada, kiukweli unachomfanyia shemeji sidhani kama ni kitu kizuri. Unajua fika shemeji anapambana na anapambana kwa tabu sana kuhakikisha humu ndani tunakula. Hem, tujaribu kushukuru kwa hicho kidogo ambacho anakileta. Mimi sidhani kama kuna sababu ya yeye kupigishana naye kelele kiasi hicho. Tena hujali hata mbele yetu. Sidhani kama uko sahihi dada yangu.
Wewe We Machibi wewe, tena naomba ukome na ufunge huo mdomo wako. Hivi unajikuta nani haswa? Yaani kuota hivyo vindevu viwili hapo chini ya kidevu, umeshaona kwamba umekuwa mshauri humu ndani? Yaani umekuwa mtu mzima, unaweza kukaa chini na kunishauri tena kuhusiana na familia yangu. Kwa hiyo unaona haya yote ninayofanya nafanya kwa ajili yangu eh? Machibi, we bado ni mtoto mdogo na haujakuwa na hujui chochote. Naomba usinivuruge. Laiti ungejua mambo unayoyapitia, usingekaa chini na kuniuliza upuuzi wako. Pumbavu wewe.
Sawa dada yangu, natambua kwamba yeye ni kila kitu humu ndani, lakini hata mimi napaswa kushauri kama mdogo wako. Hata mkubwa anaweza kushauriwa na mdogo. Kitu ambacho hakisikilizwi kwa mdogo na akipewi thamani ni kuomba pipi tu kwa wakati wa shida. Sasa dada yangu, hem, punguza juu ya hilo swala. Haupaswi kumpokea kama mtoto mdogo. Ipo siku utatambua ni kitu gani naongea au ni kitu gani nazungumzia. Na kushauri kama dada yangu, punguza hasira.
Naomba usinivuruge. Naomba usinichanganye kabisa akili yangu. Yaani napambana, nahangaika usiku na mchana hadi nakonda kwa ajili yenu, afu unakaa unaniambia mambo ya mazingatio. Mazingatio ya nyoko. Pumbavu wewe. Na tena siku nyingine usinyenyue mdomo wako kunishauri kitu chochote. Hujakomaa wewe. Maziwa yenyewe bado yako shingoni afu unakaa kunishauri. Utanishauri nini wewe? Kwenda mwana kwenda wewe. Tena toka mbele ya macho yangu. Mwangalie. Unakaa unakula unashiba unakaa hivi wewe unajitambua kweli? Unajua namna ninavyohangaika? Shemeji. Katika shemeji na huyo utasema unapata shemeji, pumbavu wewe.
Masikini moyo umezira, moyo wangu umetokwa majonzi, mwenzako sili sili silali, muda wote natokwa machozi. Hivi kwa nini haya mapenzi, unayempenda anapenda mwingine?
Sozi, naelewa kila kitu kinachoendelea nyumbani kwenu, lakini mimi naomba nikuombe kitu kimoja. Endapo kama familia yako ikigundua hiki kitu, kwangu italeta picha mbaya sana. Yaani familia itanihisi mimi ni mtu ajabu kiasi gani. Hivyo basi, nilikuwa na ombi moja kwako. Mimi kwangu nimekaa, nimetafakari kwa kina sana, nikahisi hiki kitu tukikifanya kitakuwa na manufaa kwangu, lakini pia kwako. Tafadhali naomba usilipinge hili. Wazo lenyewe lilikuwa ni kwamba nilikuwa naomba mimba umpe Zumba.
Oh, mapenzi yanaumiza kino.
Na hii yote kwa sababu ya kulinda heshima yangu. Unajua nini Sozi? Familia yako inaniheshimu sana. Ila nikuahidi tu sitakuwa mbali na mwanangu.
Hivi Kido, umeshawahi kuwaza kuhusu mimi eh? Au unajifikiria wewe tu? Unawezaje kusema nimpe Zumba angali hii si mimba yake? Ina maana unataka kumkataa mwanao, si ndio? Kido, mimi siwezi kufanya hivyo, siwezi. Bora niseme hivi sasa yakaishia hapa kuliko nije kusema baadaye mambo yakawa makubwa. Sitaweza.
Nikwambie kitu, akili yako bado haijapevuka. Yaani wewe uangalie mambo ya mbele, unaangalia tu mambo yaliokuwa hapo. Nimekwambia sio kwamba namkataa huyo mtoto, lakini nataka kulinda heshima yangu. Sozi, mimi sio mwanaume mpumbavu kama unavyofikiria, lakini pia naipenda sana ndoa yangu, nampenda sana dada yako. Samahani kama nitakuwa nakukosea. Nimefanya hivi kabla maji hayajamwagika, kwa sababu ikitokea maji yakamwagika, kwa uzembe kutingisha glasi, unajua madhara yake, glasi nayo itavunjika, tutakuwa tumekosa vyote. Kuwa makini,
Siku mimi tu wa kulia, nimemisi kucheka, kukaa roho juu, kuvumilia, omai nimechoka. Masikini moyo umezira, moyo wangu umetokwa majonzi, mwenzako sili sili silali, muda wote natokwa machozi. Hivi kwa nini haya mapenzi, unayempenda anapenda mwingine? Oh, mwenzenu siyawezi, siyawezi. Hivi kwa nini kukufuta machozi atakufanya ulie muda mwingine?
Kiukweli najuta sana kwa hichi nilichokifanya. Nyumba yangu imekuwa ya moto. Wiki kadhaa mume wangu alikuwa hayuko sawa kabisa, na nilipojaribu kumuuliza hakuniambia chochote kwa sababu alikuwa hana hata muda na mimi. Ila nilijaribu kumfosi. Hivi punde ameniambia ukweli wote. Ameniambia shida ni mtoto, anahitaji mtoto ndani ya nyumba. Dada, nitafanya nini mimi? Naona kabisa ndoa yangu inaenda kuvunjika. Nitafanya nini mimi? Ni bora ningeipata lawama kuliko nimeisubiri fedheha.
Oh, mapenzi yanaumiza kinoma. Ah, siyawezi, siyawezi. Maumivu ya mapenzi, oh, siyawezi. Oh, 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 siyawezi.
Hello.
Zumba, unajua niliumia sana kwa kitendo ambacho umenifanyia. Kiukweli moyo wangu haukuweza kustahimili maumivu ambayo nilikuwa nikiyapitia, lakini nadhani Mungu hakutaka mimi na wewe tuachane, akaamua kutupa alama ya upendo wetu. Zumba, kiukweli kuna kitu nataka nikwambie, lakini nataka nikwambie nikiwa nakuangalia, ila naogopa. Kifupi Zumba, kifupi mimi ni mjamzito na nimeligundua hili hivi karibuni. Zumba, Zumba, sitaki kumlea mwanangu bila baba.
Sozi. Yaani katika siku ambazo nimepata furaha ambayo isiyokuwa na kikomo, basi ni leo. Unajua Sozi, mimi nakupenda sana na wewe unalijua hilo. Mimi naomba basi unisamehe kwa kile ambacho kimetokea. Haikuwa dhamira yangu, haikuwa kusudio langu mimi kufanya vile, lakini imekuwa kama ajali tu Sozi. Ndio maana nilikuwa nakuomba samahani kila wakati, lakini hukutaka kunielewa. Mimi ni kuahidi tu kitu kimoja Sozi, yaani sitorudia tena kufanya hiko kitu, na laiti kama nikirudia basi Nilaaniwe mpaka mwisho wa hii dunia. Sozi, nakuhitaji bado na nimefurahi sana. Natamani walau nipate wasaha wa kushika sehemu alikopo mwanangu. Eh?
Hata mimi nimekumisi pia.
Usilie kipenzi, hebu futa machozi.
Nilikuwa naogopa huenda ukakataa, lakini acha niangalie ratiba, alafu nitakujuza tutaonana.
Karibu katika himaya yangu, maana wewe ndo malkia wangu, hakuna mwingine Sozi. Nakupenda sana.
Sawa, nakupenda pia. Bye. Mungu, unaona haya ninayoyapitia. Nafanya hivi ni kwa sababu sina jinsi. Mungu wangu, naomba unisaidie kwa hili, naomba uniongoze kwenye hili, na naomba pia unisamehe.
Kila siku mimi tu wa kulia, nimemisi kucheka, kukaa roho juu, kuvumilia, omai nimechoka. Masikini moyo umezira, moyo wangu umetokwa majonzi, mwenzako sili sili silali, muda wote natokwa machozi. Hivi kwa nini haya mapenzi, unayempenda anapenda mwingine? Oh.
Sozi mdogo wangu, tumetoka nyumbani ukaniambia dada tutoke kwa sababu nimekuwa mnyonge, lakini nashangaa tumefika hapa wewe ndo unaongoza kwa unyonge. Kwani kuna shida gani? Au kwa sababu ya yale yale? Lakini yale mbona tulishayaongea na yameisha eh? Kama kuna tatizo lolote naomba uniambie, usinifiche. Mimi ni dada yako, unapaswa kuniambia kila kitu.
Dada, unajua yale ambayo nimekusimulia sio kwamba niliyamaliza. Kiukweli Zumba amenisaliti, lakini acha tu nikwambie ukweli, hii mimba sio ya mpenzi wangu Zumba,
Ehe, kumbe ni ya nani?
ni ya shemeji
Hivi kwa nini kukufuta machozi atakufanya ulie muda mwingine? Oh, siyawezi.
Shemeji?
Kido.
Unaweza ukawa tajiri na bado ukatendwa. Unaweza ukawa masikini na bado ukapendwa. Kwani mapenzi ni nini? Oh yeah.
Pole sana mwanangu. Kiukweli nilipopata maelezo kutoka upande wa pili niliumia sana, tena sana tu, yani moyo wangu umeniuma. Sasa ninachokwambia, sitaki kukuona unarudi tena kwa huyo mume wako. Ninajua nitapata aibu hapa mtaani, lakini potelea mbali, potelea mbali, na najua wataongea sana, lakini mwisho wa siku yataisha tu. Ila ninachokuomba mwanangu, utulie. Sitaki unaruka hapa na hapa. Jambo hilo mimi kwangu hapa.
Tena ujichunge, sababu we mtu mzima. Mimi sitaki tena aibu hapa nyumbani. Alafu kuna jambo ambalo linanifurahisha kwako. Uzuri wake wewe mwanangu, una kipaji kama cha mdogo wako. Kwa hiyo tafadhali nawaomba muungane, ili mradi tu maisha hapa nyumbani yaendelee.
Mama, mimi nimekuelewa. Kwa nilipofikia, kitakachonisumbua ni pesa tu. Maana najua unachokimaanisha mama yangu. Mimi nikuahidi tu mama yangu, sitofikia huko ambako wewe unafikiria. Mama, mimi nimechoka, nimenyanyasika sana, tena sana. Yule mwanaume ameninyanyasa mimi, wa kuniletea kweli mwanamke mpaka ndani ndani kwangu mimi anamleta mwanamke. Kwa kweli sitorudia tena huo ujinga. Yule mwanaume amenifunza maisha. Kwa hiyo mama yangu, usiwaze kuhusu chochote kile. Mimi na mdogo wangu tumeongea na tumeyamaliza hayo. Sawa mama? Wewe sasa hivi kuwa na amani, si wanao wote tuko hapa. Kwa hiyo ondoa hofu.
Sawa, kama ni hivyo basi, mimi wanangu ujue nawategemea sana. Ila sasa kilichobaki hapa, tumsubiri huyo shemeji yako aje amchukue mtu wake. Yaani hapa leo tunagawana mbichi, kama kuoza zikamwozee kwake, kwangu hapa.
Unaweza ukawa tajiri na bado ukatendwa. Unaweza ukawa masikini na bado ukapendwa. Kwani mapenzi ni nini? Oh yeah. Kwani mapenzi ni nini? Yeah.
Wife, hiyo simu inaita muda mrefu sana na mbona ipokelewi?
Huyo ni rafiki yangu, sio hata muhimu hiyo simu, kwa sababu kuna stori nilimwambia nitampa, na ndio maana anapiga simu kuiulizia hiyo stori. Hakuna hata cha maana hapa.
Wasiwasi wangu nilijua kuwa itakuwa labda unadaiwa, kwa sababu hakuna kitu sikipendi mke wangu kama kukuona ukiwa na madeni. Ulinitisha sana.
Hamna mume wangu, mimi na madeni wapi na wapi? Ni hilo tu, hana hata mambo ya maana huyo.
Machungwa matamu sana mke wangu.
Enjoy.
Masikini moyo umezira, moyo wangu umetokwa majonzi, mwenzako sili sili silali, muda wote natokwa machozi. Hivi kwa nini haya mapenzi, unayempenda anapenda mwengine? Oh, mwenzenu siyawezi, siyawezi. Hivi kwa nini kukufuta machozi atakufanya ulie muda mwengine? Oh, siyawezi. Oh, mapenzi.
Ndugu yangu, habari yako?
Salama Mapombe. Vipi na wewe? Unaendeleaje?
Kiukweli mimi naendelea vizuri. Sijui familia vipi, mke wako jambo na mwanetu anaendeleaje?
Kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu. Mwanangu anaendelea vizuri. Na vipi wewe? Mkeo anaendeleaje? Unajua kidogo ni muda mrefu mimi na wewe hatujaonana Mapombe. Vipi? Matatizo yako yale yameshakwisha?
Ndugu yangu, niseme tu kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nikushukuru sana wewe, maana bila wewe ningefedheheka sana, sijui sura yangu ningeiweka wapi. Kikweli dawa ulionipatia imenisaidia sana na nimeitumia vizuri na matokeo yake nimeyaona.
Usinishukuru mimi Mapombe. Unatakiwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua Mungu ana makusudi yake kutuumba sisi binadamu. Hivyo basi, tukiwa kama wanadamu tunapaswa kusaidiana pindi tu pale unapoona matatizo yamezidi kwa mwenzio.
Ni kweli unachokisema, lakini tambua Mwenyezi Mungu hupitia mtu kumsaidia mtu, na ndio maana amekutumia rafiki yangu kunisaidia mimi. Kwa napaswa mshukuru Mwenyezi Mungu na wewe pia. Asante sana. Basi sawa, acha mimi nikuache. Msalimie mke wako na mtoto wetu pia.
Sawa.
Masikini moyo umezira, moyo wangu umetokwa majonzi, mwenzako sili sili silali, muda wote natokwa machozi. Hivi kwa nini haya mapenzi, unayempenda anapenda mwingine? Oh, mwenzenu siyawezi, siyawezi.
Siku zote wema ni akiba, ila wewe umeshindwa kuitunza hiyo akiba. Sozi ni mtu ambaye alikuwa anakupenda sana na kukuthamini sana wewe,
Dada, mi nalijua hilo, na kiukweli mimi mwenyewe binafsi naumia tena sana tu, na Sozi amekataa kabisa tuongee tulimalize hili, na ninaumia, nashindwa nifanye nini.
ila tambua kuwa mwenzio umemuingiza kwenye mitihani ambayo ameshindwa kuijibu. Sozi ana mimba ya shemeji yake
Ana mimba? Mimba ya shemeji yake gani?
Kido.
Hivi kwa nini kukufuta machozi atakufanya ulie muda mwingine? Siyawezi. Oh, mapenzi yanaumiza kinoma. Ah, siyawezi, siyawezi. Maumivu ya mapenzi.
Heshima yako dadangu.
Salama.
Samahani sana dadangu, kuna jambo nahitaji nikushirikishe. Nilikuwa naomba sana uniombee kwa shemeji, kama kutakuwa kuna nafasi ya kazi huko anapofanya yeye kazi, niweze kupata na mimi pia, na kama itakuwa ngumu, kama na akiba yote ndani, aweze kunisaidia kunipeleka VETA kusudi niweze kupata ufanisi.
Mashibi, katika siku umefurahisha moyo wangu ni leo. Yaani umeongea mpaka moyo wangu umepata furaha. Yaani ninauona ukubwa ndani yako. Naiona akili kubwa ulikopo nayo mdogo wangu. Inafikia tu mpaka unataka kazi. Hey. Yaani kweli umekuwa na akili kuliko hata huyo Mudi. Mudi kutwa anashinda na zurura. Sidhani kama yule anawaza kazi kweli. Sasa nimekuelewa na nitalifanyia kazi.
Sawa dadangu, kuhusu hilo sikufikiria kabisa kama utanipinga, lakini nina jambo lingine, kama utojali, ni kwa nini tusikae chini na Mudi tumuulize ni kitu gani ambacho yeye anapendelea ambacho anaweza akakifanya na kikaweza kumuingizia kipato chochote kile, kwa sababu hii tabia yetu ya kuzuura zuura ifikie kikomo.
Sikiza mdogo wangu, tutaanza na wewe ambaye tayari una utayari. Afu swala la Mudi, akiona umefanya kazi afu unapata pesa, atapata wivu. Lazima na yeye Atataka kazi afanye. Yaani haiwezekani tu akae akuone wewe unaenda kazini unapata pesa afu Mudi akuangalie. Lazima wewe uwe mfano ili yeye akuige wewe. Unanisikia vizuri? Kwa sasa hivi naomba ingia pale ndani. Kuna pesa nimeacha pale mezani. Nenda kachukua uende ununue unga niwasongee ugali mule.
Sawa dada yangu, nitafanya hivyo, lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipozungumza hivi. Kiukweli nimefurahi sana kuona tabasamu lako, na hii yote inaashiria kwamba umekunjua moyo wako. Siku zote furaha ya moyo husafirisha moja kwa moja tabasamu mpaka usoni.
Haswa mdogo wangu. Yaani kiukweli leo umeongea kitu ambacho kwenye moyo wangu kimenipa faraja. Unajua humu ndani tunanyanyasika sana. Na hali hapa ndani unaijua. Wakati mwingine tunashinda na njaa. Utakapopata pesa wewe, najua utakuwa unakuamua vitu vingi humu ndani. Hata hivi vitu vidogo vidogo kuhusu nyanya, vitunguu, sijui karoti, sijui nini utakuwa unavisaidia.
Sawa dada yangu, nitafanya hivyo.
Mwenyezi Mungu, endelea kuwabariki wadogo zangu, waendelee kuwa hivi hivi. Na huyu Mudi, Mwenyezi Mungu na wewe uende kwa mfungue na yeye.
Masikini moyo umezira, moyo wangu umetokwa majonzi, mwenzako sili sili silali, muda wote natokwa machozi. Hivi kwa nini haya mapenzi, unayempenda anapenda mwingine? Oh, mwenzenu siyawezi, siyawezi. Hivi kwa nini kukufuta machozi atakufanya ulie muda mwingine? Oh, siyawezi. Oh, mapenzi yanaumiza.
Zumba, kila siku mimi nilikuwa nakwambia mimi ni mtu sahihi kwako na ninakupenda kutoka moyoni kabisa, lakini wewe hukuelewa hiyo. Na Sozi,
Hebu ngoja kwanza. Hivyo mwanamke, kila siku nazungumza kitu kimoja. Nimeona kwamba achana na maisha yangu. Hebu niache nifanye biashara zangu. Hebu acha nifanye shughuli zangu. Kwa nini unapenda kuniingilia ingilia namna hiyo? Eh? Ni kwamba hivi, mtu alikuwa sahihi kwangu ni Sozi peke yake na wala sio wewe. Yaani Sozi ndio mtu ambaye ninayempenda mpaka ameamua kubeba ujauzito wangu. Yaani anaonyesha kwamba ni jinsi gani ananipenda. Lakini sio wewe kidudu mtu ambaye unakuja kuingilia kati mapenzi ya watu alafu unataka kuleta tafrani kwenye mahusiano ya watu. Hivyo una akili timamu kweli?
ujauzito? Ujauzito upi? Sozi ana mimba ya shemeji yake.
Ha?
Sasa utachagua wewe ukae na nani, mimi au Sozi?
Unaweza ukawa tajiri na bado ukatendwa. Unaweza ukawa masikini na bado ukapendwa. Kwani mapenzi ni nini? Oh yeah. Kwani mapenzi ni nini? Yeah, yeah. Ah, kwani mapenzi ni nini? Oh, oh, oh. What is love? What is love? What is love? What is love?
Ikoda, naomba nisikilize. Namhitaji mwanangu. Siwezi kuruhusu mwanangu alelewe na baba mwingine aliyekuwa babake bado niko hai. Na nimeshakwambia tayari kuwa furaha yangu mimi ni mwanangu. Nahitaji kumuona mwanangu, nahitaji kuwa karibu na mwanangu na wala si kitu kingine. Kama mahusiano mimi na yeye yamekwisha, ni basi nirudishie mwanangu.
Mapombe, naomba unisikilize, nivumilie pia. Kuna mambo mimi nayaweka sawa, nikishayaweka sawa mimi sitakawia kukupa mwanao. Kwa hiyo kwa sasa ninachohitaji ni uvumilivu wako tu, na si hicho ambacho nataka kukifanya. Naomba unionee huruma na mimi,
Hivyo vitu vyako mimi havinihusu. Nimeshakwambia namhitaji mwanangu. Kwa nini unamng'ang'ania huyo mwana wewe? Si uzae na wewe mwanaume wako uliokuwa naye? Kwani huyo mumeo ni tasa? Zaa naye, nirudishie mimi mwanangu.
Mapombe, najua kama wewe ni mwanao na unamhitaji, lakini usiangalie tu upande wako, angalia na upande wangu mimi. Wewe huoni kama hicho unachotaka kukifanya kwa sasa utaniharibia ndoa yangu?
Masikini moyo umezira, moyo wangu umetokwa majonzi, mwenzako sili sili silali, muda wote natokwa machozi. Hivi kwa nini haya mapenzi, unayempenda anapenda mwingine? Oh, mwenzenu siyawezi, siyawezi. Hivi kwa nini kukufuta machozi